إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، tumezungumza katika sehemu ya kwanza muhadhara huu, nukta ya kwanza ambayo ilikuwa ni taarifu jihad, maana ya jihad. Tukazungumza nukta pili, hukmu ljihad walhikma min mashruiyatihi, hukmu ya jihad na kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala kuweka sheria ya jihad. Na hivi sasa tupo katika nukta ya tatu ambayo tutamaliza nukta ya nne ambayo hal almudaharat min aljihad. Nukta ya nne itakuwa je, maandamano ni sehemu ya jihad, ambapo tutamalizia katika nukta hiyo. Lakini kwa sasa tupo katika nukta ya tatu ambayo inasema fadlu jihadi fi sabilillah, fadila za jihadi kwa njia ya Allah tabaraka wa taala. Nukta hii pia ina vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, darajatu lmujahidina fi sabilillah, daraja ambazo wanapewa wale ambao wanapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa taala. Mpokea Imam Bukhari katika sahihi yake kwa masimulizi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jannati mi'atu daraja, hakika katika pepo kuna daraja 100. Katika pepo kuna daraja 100. Fa'addaha Allahu lilmujahidina fi sabilillah, daraja hizi 100 ameziandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wanapigania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma baina darajataini kama baina samai wal ardh, kati ya daraja moja kwenda kwenye daraja ya pili kuna ukubwa uliopo baina ya mbingu na ardhi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha sa'altum Allah, mtakapomuomba Allah tabaraka wa taala, fasaluhu al-firdaus, muombeni na kuingizeni katika pepo ya Firdaus, fa innahu awsatu al-janna wa a'la al-janna, kwa sababu pepo hiyo pepo iliyoko katikati ambayo ndio pepo ya juu kabisa kuliko pepo zote. Wa fawqahu arshu rahman, na juu yake kuna arshi ya Allah tabaraka wa taala, minhu tafajjaru anharu ljanna, na kutokana na hii pepo ya Firdaus zimetokea chemchemi zote zilizopo katika pepo nyingine zinatokana katika chemchemi zinazotoka katika pepo hii ya Firdaus. Katika hadithi hii, ndugu katika imani, hizi daraja 100 ambapo daraja moja ukubwa wake ni baina ya mbingu na ardhi, hawakuandaliwa isipokuwa wale ambao wamepigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wakawa wametakasa nia zao pamoja na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuchunga mipaka ya kisheria iliyokuja katika jambo hili la jihadi ambayo tutaielezea baada ya mipaka hiyo. Nukta ya pili ni kwamba aljihadu la yaghlibuhu shay, jihadi katika njia ya Allah jalla waala haifanani na jambo jingine lolote. Imekuja katika hadithi ya Bukhari pia ambayo amesimulia sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, dullani ala amalin ya'dilu al-jihad, ewe mjumbe wa Allah, nijulishe mimi tendo ambalo nitakuwa ninalifanya linafanana na jihadi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ajiduhu, sioni ni tendo gani ambalo linafanana kimalipo na jihadi. Qala hal tastati'u idha kharaja al-mujahidu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia sahaba yule, je, unaweza wewe atakapokuwa ametoka mtu anakwenda kwenye jihadi, an tadkhula masjidaka, kuingia katika eneo lako la ibada, fataqumu wala taftur, ukasimama na wala hautakaa, watasuma wala taftur, na ukawa muda wote huo umefunga na wala huli. Qala, akajibu yule mtu, waman yastati'u dhalik, na ni nani atakayeweza jambo hilo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba ikiwa kama hutaweza, tokea mujahidi anatoka nyumbani kwake kwenda katika kulinyanyua jina la Allah tabaraka wa taala, wewe ukasimama unaswali na ukawa ndani ya saumu na wala ufuru mpaka atakaporudi, ukiweza kufanya hivyo, basi inawezekana ukafanana na malipo ya mtu anayekwenda kwenye jihadi. Na kama huwezi kufanya hivyo, basi ibada hii ya jihadi haifanani na ibada nyingine yoyote. Vile vile miongoni mwa fadhila za watu wanaokwenda katika jihadi, dhiyafatu shuhadai inda rabbihim, wageni mashahidi mbele ya Mola wao, wale ambao wanakufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, hawa wanakuwa ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala ameandaa ugeni wa watu hawa kama ilivyokuja katika masimulizi ya Miqdad ibn Ma'di Yakrib, hadithi ambayo ameitaja Ibn Majah akaisahihisha al-Allama al-Albani, anasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lishahidi inda Allahi sittu khisal, wa fi riwaya sab'u khisal. Shahidi ambaye anapigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, akafa katika njia hiyo mpaka akapata umauti, akahukumiwa kuwa ni shahidi kwa njia hii ya Allah jalla wa ala, huyu atakuwa na mambo sita mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya nyingine imekuja atakuwa na mambo saba mtu huyu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika mambo haya sita aliyoandaliwa shahidi, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yughfaru lahu fi awwal daf'atin min dami, ile damu ya kwanza inayotoka katika kiwiliwili chake inakuwa ni msamaha wa madhambi yake yote aliyoyafanya. Yughfaru lahu inda awwal daf'atin min dami, atapata msamaha wa Allah kwa madhambi yake aliyofanya. Bubujiko la kwanza, tone la kwanza la damu linalotoka katika mwili wake kwa kule kuuawa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, anakuwa amesamehewa madhambi yake yote. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la pili, wayara maq'adahu min aljanna, kwa kule kuuawa, akishauawa moja kwa moja anaona makazi yake katika pepo. Ikitoka roho yake anaonyeshwa kwamba wewe unakwenda katika eneo lile, akaona neema zake, akaona bustani zake, akaona harufu nzuri, akaona starehe zote ambazo ameandaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la tatu akasema Mtume, wayujaru min adhabi alqabri, na atapitishwa katika adhabu ya kaburi, yani hataonyeshwa adhabu yoyote katika adhabu za kaburini. Jambo la nne akasema Mtume wa Allah, wayamanu min alfazai alakbar, atapata amani mtu huyu kutokana na mtikisiko mkubwa, fadhaa kubwa ambayo wataikumba viumbe wa Allah tabaraka wa taala Baada ya kupulizwa baragumu la pili na watu kutoka kwenye makaburi yao, sehemu ambayo Khalilur Rahman Ibrahimu alayhi salam anamuomba Allah tabaraka wa taala, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wala Allah usinifedheheshe, usinitie fadhaa katika siku ambayo watu watafufuliwa, siku ambayo mtu hatanufaika na mali yake wala watoto wake, ila yule ambaye amemwendea Allah tabaraka wa taala na moyo uliokuwa salama. Siku hii katika mfadhaiko huu shahidi atakuwa amekingwa na mfadhaiko huu. Jambo la tano akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayuhalla hullata al-iman, ataveshwa mtu huyu vazi la imani, kwa maana atatambulika katika siku hii nzito, siku hii ambayo watu watafedheheka, ataonekana mtu huyu akiwa na vazi la imani, ishara ya kusalimika na mazito yote ambayo watapata waja katika kisimamo hiki. Na jambo la sita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wayuzawwaju min alhuri alain, ataozeshwa mtu huyu wanawake wa hurul ain, ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema huyu hurul ain akidondoshwa mmoja katika wingu huu wa ardhi, basi itakuwa dunia imepata amani, njaa haitakuwepo, kiu haitakuwepo, mwanamke mmoja. Sasa yeye huyu ataozeshwa katika wanawake wa hurul ain kwa kule kufa kwake katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni mambo sita kwa riwaya iliyokuja katika mambo sita, na mambo saba kwa riwaya iliyokuja kwa mambo saba. Imemalizia wa yushafau lahu fi 70 insanin min aqaribihi, atapewa nafasi ya kuombea watu 70 katika watu wa nyumbani kwake, watu waliokufa, watu wa nyumbani kwake kwa ushahidi, awe baba yake au mama yake au ndugu zake wa karibu, basi watu 70 watapata shafaa ya huyo mtu ambaye amekufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Fadhila hizi ndugu zangu utazipata kwenye ibada nyingine ipi iliyokusanya thawabu nzuri, iliyokusanya malipo mema kama jambo hili la jihadi? Haya ni yale ambayo Allah tabaraka wa taala amejalia ikramu ya mgeni huyu ambaye amemjia hali ya kuwa amepoteza uhai wake kwa ajili ya kunyanyua jina lake. Amemkirimu Allah tabaraka wa taala mgeni huyu kwa ikramu hii. Na vile vile miongoni mwa yale ambayo ameandaa Allah tabaraka wa taala kwa watu wa jihad, aljihadu fi sabilillahi tijaratu rabiha, kupigana jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala ni biashara isiyododa, ni biashara yenye wateja hata kama kutoa matangazo baina yako na Allah tabaraka wa taala. Kiasi ukiuza Allah ananunua, na kununua kwake hana mkopo wa malipo. Ukiuza Allah ananunua na anakulipa pale pale baada ya kuuza. Na haya yameelezwa na Allah tabaraka wa taala katika sura Saf kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 13. Allah jalla wa ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nikujulisheni mimi juu ya biashara ambayo itakuepusheni na adhabu yenye kuumiza? Akasema, tuminuna billahi wa rasuli, muaminini Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Akaongeza jambo la pili, watujahiduna fi sabilillah, na mpigane jihadi katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa kutoa mali zenu na nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivi ni kheri zaidi kwenu nyinyi ikiwa nyinyi mnajua. Yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakusameheni dhambi zenu kwa kufanya jambo hili la jihadi. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atakuingizeni katika pepo ambazo chini yake inapita mito. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn, na makazi mazuri katika pepo ya milele.
Dhalika alfawzu alazim, huku ni kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Allah tabaraka wa taala akasema wa ukhra tuhibbunaha, na kuna la pili jengine ambalo mnalipenda zaidi, nasrun min Allahi wa fathun qarib, ni ushindi kutoka kwa Allah atawapeni kwa huku kupigana na ufunguzi au fathu ambayo ipo karibu inakuja. Wabashiril mu'minin, wape bishara njema waumini. Hii ni bishara kwamba jihadi ina faida zaidi ya ile inayopatikana kwa wale wanaopigana katika haya yaliyotajwa. Ziada yake ya faida ni kwamba Allah atajalia nusra kwa wale watakaobaki katika mgongo wa ardhi kwa kutakasa nia wale ambao wamekwenda kupigana. Hata kama kwenye mapambano haya itaonekana Waislamu wameshindwa, lakini hii ni ishara kubwa ushindi, kwa sababu ya kuonyesha utakatifu wenu wa nia pamoja na kuonyesha utiifu wenu kwa Mola wenu, kwenda kutoa nafsi zenu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa ukhra tuhibbunaha, na jenginelo mnalipenda zaidi, nasrun min Allah wa fathun qarib, ni nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na ufunguzi uliopo karibu. Wa bashiri lmuminin, wape habari njema waumini, hili nalo linakuja. Allah tabaraka wa taala akajalia fathu Makka, Waislamu wakapata fathu Makka, wakatoka hapo wakaenda zao kwenye Hunain. Allah tabaraka wa taala akawapa nusra, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum. Allah amekupeni ushindi sehemu nyingi mbalimbali, hata siku ya Hunain idh a'jabatkum kathratukum, mlipojivuna kwa ule wingi wenu, fala tughni ankum min Allahi shay'a, wingi wenu hakusaidiani lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat, na ardhi ikawabana, lakini Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake, kwa kule kuonyesha kwamba mmetii, kwa kule kuonyesha kwamba mmetaraja na kule kujiona na kujivuna, mkanyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala, akakupeni nusra. Haya yote yanapatikana kwa wale ambao wamekwenda katika ibada hii nzito ya jihadi, na vile vile fadlu ribati fi sabilillah, fadhila za wale ambao wanakaa katika mipaka ya kuzuia miji ya Waislamu isivamiwe kwa silaha zao, wakawa wanakesha kwenye mipaka, na hata pale ambapo adui anatoa vitisho kwamba anataka kuja kuvamia miji ya Waislamu, basi haya ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Salman al-Farisi ambayo imetajwa na Imam Muslim katika sahihi yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ribatu yaumin wa lailatin khairun min siyami shahrin wa qiyami, kukaa katika mipaka ya miji ya Waislamu kwa ajili ya kukinga Waislamu na adui asiingie kwenye mipaka hiyo, akakaa katika mipaka hiyo mtu siku moja usiku na mchana, khairun min siyami shahrin wa qiyami, ni bora zaidi kuliko mtu kufunga mwezi mzima na kusimama kisimamo cha usiku mwezi mzima. Wa in mata, na ikitokea amekufa katika kulinda mipaka ya Waislamu, jara alayhi amaluhu, yatapitishwa matendo yake aliyokuwa anatenda, alladhi kana yaamaluhu, wa ujriya alayhi rizquhu wa umina alfattan, na pia atapitishiwa riziki yake na ataaminishwa kutokana na fitna zote za kaburini na fitna zote za siku ya Kiyama. Mtu huyu atapata haya kwa kwenda kulinda miji ya Waislamu, na hii ni sehemu miongoni mwa sehemu za jihadi ambazo Allah tabaraka wa taala atawalipa waja wake wema ambao wale watasimama katika kuyasimamia haya vizuri, kama vile ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia amesimulia Imamu Tirmidhi kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas, na akaisahihisha riwaya hiyo Al-Allama Al-Albani, anasema al-ainani la tamassuhuma an-nar, macho mawili hayata guswa na moto. Ainun bakat min khashyati llah, jicho ambalo limelia kwa sababu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hili ni la kwanza. Na jicho la pili akasema Mtume, wa ainun batat tahruku fi sabilillah, na jicho ambalo limekesha usiku likiwa linalinda mipaka wa Waislamu kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah tabaraka wa taala. Vile vile miongoni mwa yale ambayo Allah jalla wa ala ameandaa kwa wale ambao wamekwenda katika njia ya Allah ni wale ambao wanatoka wakati wa asubuhi au wanatoka wakati wa jioni, kutoka wakati wa asubuhi au kutoka wakati wa jioni kwa ajili ya kwenda kutafuta jambo la Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kwenda kutetea jambo la Allah tabaraka wa taala. Ametaja Imam Bukhari katika sahihi yake Kutokana na masimulizi ya Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ribatu yawmin fi sabilillah, kwenda kulinda mipaka ya Waislamu siku moja katika njia ya Allah, khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo. Wa mawdi'u sawti ahadikum min al-janna, na sehemu ambayo itaweza kukaa fimbo moja ya mmoja wenu katika pepo, khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Walrawhatu yaruhuha al-'abdu fi sabilillah au al-ghudwa, kutoka wakati wa jioni anapotoka mja kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala, au kutoka wakati wa asubuhi anapotoka mja kwa ajili ya jihadi ya dini ya Allah tabaraka wa taala, khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Angalia watu wanapokimbizana, wanaposikia kuna biashara fulani yenye viwango fulani vya faida, tena wakati mwingine yenye viwango fulani vya riba. Ukienda kushiriki kwenye biashara fulani ukawa wewe ni mdau katika biashara ile, utapata kadha wa kadha. Angalia watu wanavyoshindana kwenda kwenye hayo. Lakini haya yote Mtume anasema hayana thawabu kama mtu kutoka asubuhi au kutoka jioni kwa ajili ya jihadi ya njia ya Allah tabaraka wa taala. Khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo. Pia akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika nukta nyingine kuelezea fadhila za wale ambao miguu yao miwili imepata vumbi katika njia ya Allah tabaraka wa taala katika jihad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo ndani ya Sahih Bukhari kwa masimulizi ya Abdurrahman bin Jibri radhiyallahu anhu, anasema maghbarat qadama abdin fi sabilillahi fatamassahuma an-nar, maghbarata qadama abdin fi sabilillah fatamassahuma an-nar, haitapata vumbi miguu miwili ya mja katika njia ya Allah tabaraka wa taala ikawa ni sababu ya kupatwa na moto. Haiwezekani miguu miwili ya Allah iliyopatwa na vumbi katika njia ya Allah tabaraka wa taala ikawa ni sababu ya miguu ya kupata harufu ya moto. Kama ilivyokuwa atapata harufu ya moto, kinyume chake au mafumu yake ni kwamba mtu huyu ni katika watu wa peponi biidhnillahi subhanahu wa taala. Vile vile damu ya shahidi iliyomwagika katika njia ya Allah tabaraka wa taala katika jihad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim hadithi ya Abu Hurairah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tadhammana Allahu liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa jihadan fi sabili wa imanan bi. Amedhamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mtu ambaye ametoka katika njia yake kwenda kwenye jihad, hakutolewa isipokuwa kwenda kwenye jihadi ya Allah na katika njia ya Allah, imanan bi wa tasdiqan bi rusuli, imemtoa yeye imani ya kuamini Allah na kusadikisha mitume ya Allah tabaraka wa taala. Fahuwa alayya dhaminun, basi mtu huyo atakuwa amedhaminiwa juu yangu, an udkhilahu aljanna, mimi nitamuingiza peponi mtu huyo, au urji'ahu ila maskanihi, na mimi nitamdhamini nitamrejesha kwenye maskani yake, alladhi kharaja minhu, ambayo ametoka kwake, nailan ma nala min ajrin au ghanima, hata kama atapata kila alichokipata, ikiwa kama amepata malipo makubwa au amepata ngawira. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninaapa kwa ile nafsi ya Mtume Muhammad iliyopo mikononi mwake, ma min kailin yuqdamu fi sabilillah, hakuna jeraha lolote ambalo analipata mtu katika njia ya Allah, illa jaa yaumul qiyama, ila litakuja jeraha hilo siku ya Kiyama, kahaiatihi hina kulima, litakuja na sura yake ile ile pale ilipojeruhiwa. Launuhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, launuhu wa damuhu, launuhu launu miski wa damuhu damu arraihan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la rangi yake na damu yake itatoka katika harufu ya miski. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, laula an yashuqa ala almuslimin, laula an yashuqa ala almuslimin, kama sio ingekuwa uzito kwa Waislamu, Ma qa'adtu khilafa sariyatin taghzu fi sabilillah abadan, mimi Muhammad nisingekaa nyuma katika kipote kidogo kilichotoka kwenda kupambana katika njia ya Allah hata mara moja. Walakin la ajidu saha, lakini mimi sipate kaa, sipate ukunjufu. Fa ahmilahum, nikawabeba Waislamu katika kila sehemu. Wala yajiduna saha, na wala hawatapata nafasi. Wayashuku alaihim an yatakhallafu anni, na Waislamu wanaona uzito kwenda kinyume na mimi au kwenye hali mimi nitakapotoka kwenda kwenye jihadi, kwa sababu ya kupenda kutanguzana na mimi, basi ninaona uzito kwa wao jambo hilo, basi ndio maana nikawa najipumzisha katika baadhi ya vipote vya kwenda kwenye jihadi. Akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad ipo mikononi mwake, la wadidtu anni aghdu fi sabilillah, mimi ninatamani laiti kama ningepigana katika njia ya Allah, fa uqtalu, nikauawa, thumma aghdu, kisha nikapigana tena, fa uqtalu, nikauawa, thumma aghdu, kisha nikapigana tena, fa uqtalu, kisha nikauawa. Haya yote alikuwa anatamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia hii ya mapambano fi sabilillah. Tambii, uzindushi. Nususu hizi ndugu zangu katika imani zimefanyiwa taawilu batil na jamaatu tablighi, zimefanyiwa taawilu batil na jamaatu tablighi. Hawa jamaatu tablighi nususu zote zilizokuja kwenye jihad wamezifanyia taawili mbaya, wakasema makusudio yao ni kule kutoka siku 3 au siku 7 au siku 40 au miezi 4. Wallahi wa billahi, haikuja maana hii ya jihadi fi sabilillahi katika nususu zote zilizokuja, ila zinakusudia jihadi ya kitali. Ama fadhila za watu kutoka katika njia ya Allah ni kama vile tulivyoeleza mwanzoni. Ama mtu akasema kwamba anatoka siku 3 alafu akajiambatanishia malipo haya yaliyotajwa na Allah, malipo haya yaliyotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia ya siku 3 au siku 7 au siku 40 au miezi 4, hadha ma qalahu Allah wala qalahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wala qalahu sahabatu radiyallahu anhum. Hakusema haya Allah wala kusema haya Mtume wala hakuyasema haya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuharrifuna alkalima an mawadhihi wa nasu haddan mimma dhukiru bihi, wanakondoa dalili katika maeneo yake yaliyokusudiwa na wakasahau sehemu ya yale ambao wamepewa wazi kwao. Hivyo basi nususu zilizokuja fi sabilillah, maana ya mwanzo ni jihad, na kama kuna maana nyingine basi kuna alaka na kuna karina ambayo inajulisha maana hiyo nyingine ya kando, na wala sio kama ambavyo wamesema jamaatu tablighi katika mlango huu. Katika nukta nyingine, ma yajidu shahidu min alami alqatl, yale maumivu anayoyapata shahidi kutokana na kuuawa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Anasema, ametaja Alimamu Nasai katika sunani yake, akasahihisha riwaya hii Al-Allama Al-Albani katika sahiha kwa masimulizi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ash-shahidu la yajidu massa al-qatli, yule anayekufa shahidi hatapata uchungu wa maumivu ya kuuawa, illa kama yajidu ahadukum al-qarsa yaqrusuha, illa kama anapopata mtu jeraha ambao anajichubua, ila kama mtu anapojichubua mchubuo mdogo akapata maumivu, basi ni sawasawa na shahidi ambaye amekufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja illa kawaszi libra, isipokuwa kama ule mdungo wa sindano anaupata wakati mauti. Kwa kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal mauta la sakarat, hakika mauti yana vilevi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sakaratu mauti anasema innal mauta la sakarat, mauti yana vilevi, mauti ni mazito, lakini shahidi ameondolewa maumivu haya, illa kawaszi libra, ila kama mdungo wa sindano au alqursa yaqurusaha, kama kijijeraha ambacho anajichubua mwenyewe.
Haya ni maumivu ambayo anapata shahidi kwa kutolewa roho katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile mashahidi wapo hai mbele ya Mola wao yurzaqun, wanaendelea kupata riziki kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika sura Al Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala msidhani wale ambao wamekufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala kuwa wamekufa kama vifo vingine, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wao wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Farihina bima atahum Allahu min fadli, ni wenye kufurahi, wana hali ya kufurahi kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa kwa fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanatoa bishara kwa wale ambao hawajakutana nao wamewacha nyuma yao, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba wao wasipate hofu juu yao wala hawatahuzunishwa. Yastabshiruna binihmatin min Allahi wa fadli, wana bishara njema neema za Allah tabaraka wa taala na fadila. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, na Allah tabaraka wa taala hapotezi milango ya wale ambao wamefanya imani, wameishi katika imani. Pia jihadi ni mlango katika milango ya peponi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad wa Imam Ahmad, hadithi ya Ubada bin Samit, anasema Mtume, jahidu fi sabilillah, piganeni jihadi katika njia ya Allah, fa inna aljihada fi sabilillah tabaraka wa taala, kwa sababu jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala babun min abwabil janna, ni mlango katika milango ya pepo. Yunajji Llahu tabaraka wa taala bihi min alhammi walgham, ni mlango ambao Allah tabaraka wa taala anawakinga waja wake watakaoingia mlango huo kutokana na huzuni na matatizo mazito ya dunia. Kwa wale ambao wataingia katika mlango huu, Allah subhanahu wa taala amewakinga kutokana na uzito huo. Kwa kumalizia nukta hii ya tatu, ndugu zangu katika imani, katika musallamatu din, bal huwa min almalumi bidharura anna qabula al-a'mal lahu thalatha shurut, kwamba kukubaliwa matendo ya waja kuna sharti kuu tatu. Sharti la kwanza, mtu awe Muislamu, kwa maana pana ya Uislamu. Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, hakuna kilichozuilia wao kukubaliwa matendo yao waliyofanya isipokuwa kuwa wao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala na mtume wa Allah tabaraka wa taala, na wakafa hali ya kuwa ni mafasiki. Kwa sababu ya kwanza kukubaliwa matendo ya mja mbele ya Allah tabaraka wa taala, alislam. Sharti la pili, al-ikhlas, mtu afanye ikhlas katika jambo lake analolifanya, afanye kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kama tulivyonukuu sehemu ya kwanza muhadhara huu, rajulun yuqatilu maghnam, mtu anapigana kwa ajili ya kupata ngawira, wa rajulun yuqatilu shajaa, na mtu anapigana ili aambiwe kuwa yeye ni shujaa, wa rajulun yuqatilu liyura makana, na mtu anapigana ili aonekane yeye ni nani. Faman fi sabilillah, ni nani yuko katika njia ya Allah? Akasema Mtume, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, atakayepigana ili kulinyanyua jina la Allah aliyoko juu, basi huyo ndo atakuwa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imetajwa na Imam Bukhari na Muslim, hadithi muttafaqun alayhi, hadithi ya Umar bin Khattab amirul mu'minin Abu Hafs, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyah, wa fi riwaya binniyat, hakika matendo yote yatachukuliwa kwa nia. Hii ni ishara ya ihdharu niyya fil a'mal, kuhudhurisha nia katika matendo. Nia yako ipo na mtazamo gani? Unakusudia nini katika lile ambalo unalitenda? Sharti la tatu, almutabaa, watu wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika sharti hili ndipo ambapo inakuja nukta ya mwisho muhadhara huu, hukmu almudaharatu fi lislam, nini hukumu ya maandamano katika Uislamu? Sharti la tatu, akubaliwa matendo, ili yawe matendo ya kiimani yenye thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala, ayafanye mwenye kuyafanya kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Katika hili kigezo ni vipi Mtume amefanya, vipi Mtume amesema, vipi imefanywa katika hadhara ya Mtume, Mtume kaona na akakaa kimya. Hiki ndicho kigezo, na wala sio kigezo masali na mafasidi. Masali na mafasidi, maslahi na mafsadi na uharibifu utakuwa kigezo ikiwa kama vigezo vya maslahi ni Qur'ani na Sunna, vigezo vya mafsada ni Qur'ani na Sunna. Hapo mafsada na maslaha yatakuwa ni kigezo katika jambo fulani la dini. Lakini ndugu zangu katika imani, bila kuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, basi hapa hapatakuwa tena na dini. Kama ambavyo wanasema kwamba Mtume katika mwaka wa 5 baada ya kusilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume, kwa nini hatutoki? Kwa nini hatutoki ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Alasna ala alhaqi, hatukuwa sisi kwenye haki, mitna au huyina, kama tukiuawa au tukiwa hai. Mtume akamjibu Umar, hatujaamrishwa bado kutoka. Riwaya inakuja inasema wakatoka katika nyumba ile safu mbili, kundi moja lipo na Hamza na kundi la pili lipo na Umar, kwenda kudhihirisha nguvu ya Uislamu kwa Makureish, wakazi wa mji wa Makka. Wakachukua tukio hili kwamba ni sehemu katika sehemu za Uislamu, linajulisha maandamano katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya inshallah tutakuwepo nayo kwenye sehemu hii ya 4 kujibu shubha hii. Lakini kabla ya kuingia huko, katika mambo muhimu sana kwenye jihadi ambayo haya hayataki akili ya mtu, yanataka nafsi ya kisheria inasemaje, masala ya imara wal imama fil jihad, kupatikana amiri, kupatikana imamu katika jihad. La yaqumu aljihadu, haitasimama jihadi ya kisheria illa biimamin au amir, ila kupatikana imamu au amir, yurjau ilayhi inda alhaja, ambaye yeye itakuwa ni rejea pale inapotokea haja ya kurejewa mtu mmoja. Wayuraddu ilayhi inda alikhtilaf, na watu watarejesha kwake yeye mambo pale inapotokea ikhtilaf. Walam yunqalu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala haikunukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu sayyara sariya, kwamba yeye alituma kipote chochote, au baatha bi'tha, au alituma kikundi fulani, au anfadha jaisha, au alipeleka jeshi, duna an yuamira alayhi amira. Haikunukuliwa kutoka kwa Mtume alitoa miongoni mwa haya yaliyotajwa, ila aliwaambia fulani atakuwa ni amiri, na kuainisha zaidi kwa upana kwamba ikitokea amiri huyu uliyomwainisha amekufa, basi uamiri atachukua huyu, na ikitokea amiri huyu pia amekufa, uamiri atachukuliwa na huyu. Mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa katika jihadi zake zote katika sura kama hii. Haikuwa jihadi ya watu wa hamasa wamekusanyika sehemu, jihadi jihadi, twende. Kiongozi nani? Tukishafika kule amri zetu zitatoka kwa nani? Sasa hapa ndipo panapoonekana mafsada ya kuharibu sura ya Uislamu kwa kuchukua hamasa za vijana kuingia kwenye uwanja wa mapambano, yale yanayodhihiri kwa kuchafua Uislamu na mengine ya aibu hayataji mbele za watu, halafu inaitwa hii ni jihadi kwa ajili ya kunyanyua jambo la jamii fulani, taifa fulani, tabaka fulani. Ingekuwa kuna kiongozi tena mwenye kujua Uislamu wake, angewajulisha hawa watu kwamba jambo gani linatakiwa kufanywa. Lakini haya ambayo yananukuliwa na vyombo vya habari katika umma wa Kiislamu, katika ulimwengu kwa ujumla. Ayuha almuslimuna taqullah, nyinyi Waislamu ogopeni Mwenyezi Mungu. Amithli hadha yuayyad, hiyo mfano kama mambo kama haya yanatiwa nguvu, vijana wanasimama mtaani wanashangilia.
Angalia sura yake, angalia sura yake. Anakwenda kiongozi wa jamii ambayo ilikuwa imetulizana, ipo na amani, wenyewe wanakiri kwamba hatukuwa tuna shida yoyote, lakini tu hatutaki. Kwa nini amekaa muda mrefu kwenye madaraka? Naam, kwa nini amekaa muda mrefu kwenye madaraka? Je, muda wako wewe mtu wa hamasa ni miaka mingapi kwenye madaraka? Miaka 5 kama urais wa Tanzania. Haya mambo amekuamrisha Allah, amekuamrisha mtume wa Allah, umenukuu kutoka kwa ahlul ilmi, unakiri kwamba unapata kila kile unachokihitaji vilivyopo katika nitaqul basharia. Maandamano ya kazi gani? Jihad. Kwa nini? Kaua watu wengi. Tayeb, aliyeua watu wengi hukumu yake katika Uislamu ni kumpindua. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu, ikitokea makundi mawili ya waumini wameuana, fa aslihu bainahuma, suluhisheni baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kuna kundi moja limetupa mipaka juu ya jingine, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, lipigeni lile kundi ambalo limetupa mipaka mpaka lirudi kwenye amri ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hoja ya msingi ya kutoka shababi wa Kiislamu kwamba kwa nini katawala muda mrefu? Naam. Je, kutawala kwako wewe ni miaka mingapi ili iwe halali kutoka kwenye taa ya mtawala huyu? Haikuja Qur'ani kusema kutawala ni miaka 5, wala sunna haikuja kusema kutawala ni miaka kadhaa. Mtume Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameutawala umma wa Kiislamu kwa miaka mingapi? Abu Bakar radhiyallahu anhu ametawala umma wa Kiislamu kwa miaka mingapi? Umar al-Faruq baada ya Abu Bakar miaka mingapi? Uthman ibn Affan bin Nurayn miaka mingapi? Ali ibn Abi Talib. Hawa wote watukufu hawakutoka kwenye madaraka yao ila baada ya kufa. Umauti ndio ambao umewatoa kwenye madaraka yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamii ya Kiislamu, ad-daula al-islamia, ameitawala miaka 10 na utume wake ni miaka 23. Abu Bakar Siddiq.